Zangu wapendwa, sala ina nguvu ya kufungua vifungo vyote. Tunaona Paulo na Sila wanafungwa gerezani. Kwa nini wafungwe? Walivunja sheria, walikuwa wezi. Lakini kwa sababu ya habari njema na ushuhuda wa Kristu, ulimwengu hawataki kusikia juu ya Kristu, kusikia ukweli. Wanawakamata Paulo na Sila, wanawapiga, wanakuwa na majeraha katika miili yao na wanawapeleka gerezani. Lakini huko gerezani pia baada ya miili kupigwa kuchoka, wanafungwa na minyororo ambayo hawawezi kufungua, na mlango wa gereza unafungwa, na wanaweka mlinzi kwa ajili ya kulinda watu hawa wasitoroke. Lakini Paulo na Sila wanasali bila ya kuchoka, na tunaambiwa usiku katika giza, maana yake usiku wa manane, nguvu ya sala inaonekana katika kusali kwao, tetemeko katika gereza hilo, na vifungo vyao vya miguu nyororo zinafunguka na milango ya magereza inafunguka. Wafungwa wengine walisikia Paulo wakisali na kuimba. Wataalamu wa maandiko wanatuambia waliungana nao katika mioyo kusikiliza sala na nyimbo ambazo Paulo na Sila waliimba na kusali kwa Mungu Roho Mtakatifu. Na nguvu ya Roho inaonekana, ambayo ni sala yao, lakini nguvu hizo zimeunganika na Roho Mtakatifu, maana yake milango inafunguka. Mlinzi yule anajua baada ya kustuka milango imefunguka kwamba hana kibarua tena, cha kufanya ni nini? Ni kujiua, kwa sababu wafungwa hao wote sitaweza kuwazuia. Lakini Paulo anawazuia wafungwa wengine, lakini anamzuia na mlinzi, usijiue, usijizuru, sisi tupo. Mlinzi anaamuru taa, tochi, taa iletwe. Wakati huo labda ni mamoto hayo. Anaangalia, anakuta milango kweli wazi, lakini anawakuta wapo. Anafanya nini? Anaanguka miguuni mwa Paulo na Sila kama tendo la kuomba msamaha, lakini anaungana nao, anasema na mimi naamini juu ya Ukristo. Lakini anasema si mimi tu, na nyumbani kwangu watu wapo, twendeni. Usiku huo wanatoka, wanaenda kumbatiza huyo mlinzi pamoja na watu wa nyumbani kwake. Tunaposema sala ina nguvu, basi inaonekana kwa Mungu. Hao walifungwa, lakini Mungu kwa nguvu yake anawafungua. Lakini tupo wafungwa wengi, tukiondoa tu kusema wafungwa wengi, tumefungwa na wasiwasi, tumefungwa na hofu, tumefungwa na mambo ambayo yalitokea zamani yakatuumiza, tumefungwa na kukosa ajira, tumefungwa na magonjwa, tumefungwa na farakano katika jamii, katika familia zetu. Tumefungwa pia mwenzako amefariki, bado usamehi, yani bado maumivu yale. Vifungo hivyo vyote vinaondolewa kwa nini? Kwa sala. Mungu atujalie kuona nguvu ya sala, kusali bila ya kuchoka. Wazazi, kuna watoto wenu humo wengine wamekengeuka, sali kumwombea. Baba, unaweza kuona mama mkeo haendi sala, sali. Mama, unamuona baba mwenzio haendi sawa sawa na mapenzi ya Mungu, sali. Maana yake Paulo anatufundisha kudumu katika kusali. Sala ina nguvu ya kufungua hayo yote. Yesu anapotuahidia Roho Mtakatifu huyu, anafunua hayo yote, huyo Roho ambaye atakayekuja, ambaye yuko pamoja na sisi, na kupitia sala Roho Mtakatifu anafanya nguvu katika sala hiyo tunayoiomba Kristo.